Yes bana, kama nilivyokuelekeza tuko ndani ya jiji la NIT, chuo pekee chenye ndege Tanzania na East Africa. So hapa nimewakuta watu wanao calculate na nikasema bana, sio mbaya nipige nao story. So wanangu ni aje? Mbona sasa tumepoa sana? Wanangu ni aje? Safi eh? Bana, unakuita nani?
Kwa majina naitwa Alex Mendrad.
Alex Menda, unasoma kozi gani mwaka ngapi?
Nasoma BHRM mwaka wa 3.
Alright. Sasa bana, biashara yenu kuna mtu mwingine wa mtaani huko haelewi.
Okay, Human Resource Management.
Ah, safi kabisa. Bana, mambo yanaenda sio?
Yeah, vizuri.
Bana, kuelekea siku ya Ijumaa kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea NIT, lakini pengine hata kwenye jamii yote kwa ujumla ya Dar es Salaam. So nilikuwa natamani kidogo nijue, hivi unafikiri Miss NIT and Social Awards kwa vijana hasa wa chuo kama sisi zina impact katika maisha yetu?
Yeah, ina impact tena ina impact kubwa sana. Jambo la kwanza inatusaidia kututangaza kwa sababu ukiwa Miss NIT au ukichukua tuzo yoyote kwenye hizo awards, watu wanakuona na wanaona kile ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwanza unajitangaza, lakini unatangaza chuo, na kule kujitangaza kwako ndo kunakusaidia kufungua fursa nyingi za kiuchumi, za kijamii na hata za kisiasa pia. Lakini ukiachana na kujitangaza, inakuongezea uwezo wa kujiamini na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa wewe binafsi. Ukichukua leo tuzo ya uongozi kwa mfano NIT, inapotokea nafasi ya Tariso, unaweza kuchukua kwa sababu unaona mbona nilifanya NIT nikafanya vizuri na watu wakaniamini wakanipa na tuzo, naweza kufanya hata hapa. Lakini hata watu wengine ambao wanakuona inaongeza confidence ile kukuamini na ukafanya vizuri pia. Yes, wako watu wengi walikuwa chuo, walianzia kwenye hizi tuzo. Tunaweza kumuona mtu kama Kiredio. Kupitia hizi tuzo watu walimuona, lakini sasa hivi jamii inamwamini, anafanya kazi na kampuni mbalimbali, watu wakubwa, anafanya kazi hadi na Wasafi Soap, anafanya kazi na watu wengi sana, lakini alianzia kwenye hizi tuzo na sasa hivi yuko mbali. Kwa hiyo inakuongezea kujiamini, lakini inakupanulia fursa na watu wanaona vile vitu ambavyo tunavyo. Na sisi wanachuo tuna kitu cha tofauti ambacho jamii wanataka kupata kutoka kwetu. Kwa hizi tuzo zinaenda kuonyesha jamii kitu ambacho tunacho. Kwa mfano, mtu ambaye yupo kwenye category ya mziki, labda kuimba au kucheza, anaweza kuperform nyimbo za Kiingereza kwa uzuri zaidi tofauti na mtu ambaye hajafika chuo. Lakini mtu ambaye yuko chuo anaweza kudansi kwa namna ya kitofauti, yani ule ubunifu unakuwa mkubwa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho jamii inakikosa, na kwa kupitia hizi tuzo zinawasaidia jamii kupata kitu fulani adimu ambacho huwezi kupata sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika jamii ya chuo. Na naamini ni tukio kubwa, litaenda kwa uzuri, watu watafurahia, lakini sio tu kufurahia, itafungua fursa kwa watu wengi sana, mamisi na hao pia ambao wanawania tuzo mbalimbali.
Unategemea kategori gani itakuwa hoti na upinzani wa kutosha katika Social Awards?
Kwenye social award kategoria ya kwanza ni ya mziki, kuimba. Ya, watu wanaimba sana. Yaani kuna wakati mtu anaimba hadi unasema huyu jamaa amesomea mziki au ni vipi? Kwa hiyo huwa inakuwa ina ushindani sana. Lakini kwenye swala pia la kudance, yani kuna watu wanabuni vitu hadi unasema wow, amazing. Mtu anakuja na idea unashangaa huyu jamaa akatoa wapi idea? Kwa hiyo huwa kuna ushindani sana ukicompare pia hiyo ni tunaweza kusema ni kipaji halisi. Kwa mtu akiongeza ubunifu wake inakuja na vizuri zaidi. Lakini kwenye issue za entrepreneurship sio sana, kwa sababu sio wengi huwa wanakuwa na mawazo ya kiuchumi, ila kwenye mziki na kudance nadhani itakuwa hot sana.
Bana Mwambo, nafikiri umeona the way anavyotema madini. Bana, unaitwa nani tukumbushe tena kwa mara mwisho?
Alex Mendrad.
Alex. Kwa mwisho kabisa kwa kumalizia, serikali ya Mheshimiwa Stanvius Barcad imeonekana kufanya makubwa sana. Je, unategemea ili tukio litakuwa kwa ukubwa wa aje ukilinganisha na matukio mengine yaliyopita?
Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Rais, anafanya vitu vizuri na anafanya vitu kwa ukubwa sana. Na naamini kwa sasa hivi ili tukio ambalo linakuja litaenda kuwa bora kuliko matukio mengine yote ambayo yamepita, kwa sababu serikali imeweka nguvu hapo, imeweka jitihada zote, na tunataka kufanya vitu vya tofauti kwa sababu kila siku watu wanahitaji vitu vya tofauti. Kwa hiyo naamini Rais anafanya mambo makubwa na ili litaenda kuwa kubwa na la kipekee ambalo litashangaza watu wengi sana.
Tiketi umechukua mzee?
Mapema sana.
Regular, VIP, VVIP.
Regular.
Shilingi ngapi?
7,000.
Oh, wakumbushe wadau wote kwamba tiketi ni 7,000, regular VIP ni shilingi 15,000, VVIP shilingi 25,000. Sijui unakosaje hili tukio. Tuna dada mwingine hapa, natamani nipige naye story naye pia nimgusie. Mambo umetisha sana bwana. Bana, mambo vipi?
Safi, naitwa Mary.
Wanakuita nani? Mary. Mary, nafikiri unaelewa nini chuo cha usafirishaji cha taifa NIT kinaelekea nini? Kuna jambo kubwa sana, unaelewa?
Ndiyo naelewa.
Kuna nini Juma?
Kuna tuzo za Miss NIT na Social Awards.
Okay. Wow. Je, ulivyosikia kwa mara ya kwanza tuzo za Miss NIT and Social Arts, ulifikiria nini kichwani kwako?
Kwanza kabisa nilipendezwa na nilivutiwa na nilitamani kushiriki kuhudhuria tukio hilo nione ni jinsi gani watu wana participate kwenye mambo kama hayo.
Okay. Alright. Niliposikia nilitamani kushiriki, nikajua unataka ushiriki moja kwa moja, yani ukafanye kitu kama ni Miss na una mwili wa kimisi, kwa nini sasa ukushiriki?
Sijashiriki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo muda.
Okay. Safi sana. So wewe ni kitu gani ambacho unakipenda unasema jamani, sitaki nikose, natamani nikakione yani sasa hivi?
Natamani ni kumuona Miss NIT.
Na unategemea huyo Miss atakueje kueje wa msimu huu?
Kwanza kabisa kutokana na nilivyowaona, naona ushindani ni mkubwa. Kwa sababu kwanza ni warembo. Yaani
You can't imagine. Alright. So unawashauri nini vijana, mabinti ambao pengine wameshiriki, ambao hawajashiriki, unawashauri nini?
nawashauri kushiriki fursa kama hizi. Kwanza kabisa zinachipusha vipaji. Unaweza ukawa hauna uhakika na kipaji ulichonacho. Kwa hiyo fursa kama hizi zinasaidia kuchipusha vipaji, vile vile zinasaidia kukupanua na kukutangaza. Vile vile zinajenga ujasiri wa kuthubutu mambo mbalimbali ambayo ni makubwa ya kimaendeleo hata nje ya chuo.
Mara nyingi wanawake waga wanapitia changamoto fulani. Yaani kwa mfano kwenye kuingia kwenye hizi tuzo unakuta kuna changamoto wanapitia mpaka anakuja anashinda, yani amehaswa. Si ndio unajua kuna mambo mbalimbali, rusha ngono inapita hapo nyuma nini na vitu vingine. Lakini naona Mheshimiwa Vice President Priska G Ndansi amejitahidi sana kuweka usawa. Je, unaliongeleaje hili hasa kwenu nyewe wanawake?
Mimi naliongelea kwa positive way kwamba wanawake inabidi tujiamini. Maanake mpaka unatoa rushwa inamaanisha haujiamini, ndio maana unatoa rushwa ili ufanikishe jambo lako. Kwa hiyo ninachopenda kuwaasa wanawake na wasichana, tupende kujiamini. Tuamini kitu tunachokifanya, tuamini kwamba tunaweza kufanya bila kufanyiwa au kusaidiwa.
Okay.
Ndio maana wanasema mwanamke ni mtu na nusu, yaani unaweza kufanya beyond.
Oh yeah. Bonge la statement, mwanamke ni mtu na nusu. Hatari sana. So unaitwa nani? Tukumbushe tena kwa mara ya mwisho.
Naitwa Mary.
Bana, utakuwepo siku hiyo?
Nitakuwepo.
Umechukua VVIP au kwa nini regular mwanangu?
Nimechukua regular.
Bana, basi uhamasishe wenzako. Mwenzio nani mmoja nataka umuhamasishe hapo, umwambie bana, muhamasishe mmoja tu rafiki yako.
Na marafiki wengi.
Wataje hata wawili, tatu.
Eliza.
Elize bana, tunakutaka. VIP au ni mtu wa VIP, ni regular, ni nini?
Eliza ni VIP.
Elize VIP wa mwisho.
Ekinala anaitwa.
Kinala huyo ni VVV.
VIP, huyo ni VIP.
Haya, asante sana Kinala, na sisi tunategemea tukuone hiyo siku. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Bana, shout out sana. Nilikuwa na Mary pia, amenipa madini mengi. Mambo vipi?
Unakuwaje bigi?
Unakuita nani?
Sana, mimi naitwa Chazi.
Chazi. Bana Chazi, NIT na jambo kubwa sana hasa usiku wa Ijumaa ni usiku wa Miss NIT and Social Arts. So, wewe kama wewe kwanza umelipokeje na kujipangaje kwa hili jambo zuri na kubwa?
Mi nimelipokea vyema na nimejipanga vyema kwamba nipo tayari kwa support wale wote ambao wamekuwa maybe nominees, kwa sababu hii hapa inaweza ikatumika kama platform kwao. Ya, inaweza ikawa kama ndo ngazi na unini kujulikana kwao.
Nafikiri kijana asiposhiriki na ana kitu ndani yake, asiposhiriki haya mambo, kuna kitu anapungukiwa.
Anapungukiwa ndio, kwa sababu ni kama fursa kwake akijitokeza. Unajua ukiwa na kipaji alafu ukakificha hakuna atakayejua kwamba una kipaji.
Oh, yeah.
Lakini ukitoka in front tayari watu watakuona na still unaweza kupata support. Lakini ukikaa peke yako ukajificha haina maana yoyote.
So kuna Miss NIT, Miss kama Miss, lakini pia kuna vipaji mbalimbali kwenye awards. Kuna best presenter, kuna female leader, kuna male leader.
Na vitu vingi, music na others. Je, unategemea nini kwa hawa watu? Yaani mpaka mtu ameshinda unafikiri atakuwaje?
Ni kutokana na maandalizi. Yes, ni kutokana na maandalizi kwa sababu ndo maana wakabi nominees watu tofauti tofauti. Maanake hapo ni mashindano kwa yule ambaye amejiandaa vizuri zaidi anaweza akaibuka nani ni mshindi, lakini kwa yule ambaye atakayeshindwa still bado ni endelevu, alitoishia hapa, anaweza akapata tena nafasi mwaka ujao akashiriki akashinda.
Yeah.
Ndio.
Je, umechukua tiketi mwanangu, msela wangu?
Tiketi mimi nachukua suni tu.
Vipi, VVIP au regular?
Regular tu
Shemeji utamchukulia?
kama kawaida. Usihofu.
Basi uchukue VIP pale ili mkatulie vizuri. Tunajua VIP huku vurugu.
Au sio?
Unaitwa nani? Ah, basi sawa, tunataka tujue tu hata jina lako. Unaitwa nani?
Mimi hapa Salma.
Wow, Salma. Salma. Bana, mimi natamani nijue. Hivi unafikiri wewe ungekuwa ni Miss?
Sijui chochote, sijui cha kujibu.
Wewe ungekuwa ni wewe hamna motivation speaker.
Mimi sijakuwa motivational speaker guys, sijui.
Hapa tunaongea tu.
Huyu anachekelea afu anarekodi serious kweli.
Tupe sasa majibu basi, twende direct. Unafikiri Miss, unategemea huyo Miss atakujeje kujeje Miss wa mwaka huu?
Actually atakuwa ni mrembo. Ana akili nyingi.
Unategemea pia appearance yake?
Yaani actually mimi sitakuwa ni mrefu, English figure, ehe, hivyo.
Na unafikiri pengine hizi tuzo zina impact kwa vijana hasa wa vyuoni?
Yeah, impact zipo. Watakuwa yani mfano Dully Sykes akapata ni anaitwaje? Ni anagombania nini?
Best musician.
Best musician akapata hiyo tuzo. Ataonekana huko kwenye social media, sijui nini nini, atapata fursa mbalimbali, atapata collab na wasanii wazito wazito, si unajua? Yeah.
Unawashauri nini sasa vijana wa NIT na nje ya NIT kwa ujumla?
Waendelee kuonyesha vipaji vyao.
Tiketi umechukua?
Ah, mapema sana VVIP.
Ni shilingi ngapi vile tukumbushe?
Ah, sikumbuki nimelipiwa.
Na hapa nimekutana na Mlimbwende, dada mrembo mzuri sana. Bana mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Right.
Nani?
Light.
Okay, right, uko mwaka ngapi? Kozi gani?
Mwaka wa pili BLTM.
Wow, hongera sana. So bana, tunaambiwa na tunajua chuo cha NIT kina jambo kubwa sana Ijumaa, na sijui umejipangeje wewe kulipokea jambo hili la Miss NIT and Social Awards.
Tumejipanga kuwapokea kama mtakavyokuja.
Alright. So hivi unafikiri linaongeza nini kwa mwanafunzi kama akishiriki na linapunguza nini asiposhiriki?
Kwanza kabisa inaongeza exposure kwa wanafunzi, inakuza vipaji, pia ni wigo wa fursa. Yeah.
Je, usiposhiriki kwa mfano?
Yaani usiposhiriki kivipi?
Kwa mfano labda wewe una kipaji labda fulani na haukushiriki vitu kama hivi hapa. Hivi unafikiri ina madhara kwa huyo mtu?
Yeah, inaweza ikawa na madhara kwa sababu ameshindwa yeye binafsi kukuza kipaji chake, pia kukutana, maana hii itajumuisha watu mbalimbali, kukutana na watu mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia kwenye maisha yake, kwa sababu inaweza ikaenda worldwide. Kwa sasa ni kwa vyuo, lakini baadaye inaweza ikaenda viral.
Okay. Mimi natamani nijue kitu kimoja bana. Wewe upo kwenye masuala ya urembo na urembo ni career yako. Hivi unategemea Miss NIT 2025 atakuwaje kuwaje kwa mfano?
Okay, inategemea atakuwa mrembo, atakuwa mrefu, atakuwa mwenye kujiamini, hivyo.
Okay. So unawaambia nini vijana wote ambao wanakuangalia sasa hivi, wanatamani washiriki, wanatamani wawepo, unawaambia nini?
Vijana wanaoniangalia, naambia karibuni, waje washiriki, tiketi zipo. Asante.
Umechukua tiketi gani?
Ni nimechukua
Regular, VIP, VVIP.
VVIP.
Wow, umetisha sana.